Ni asubuhi nyingine ya baraka ambayo Mungu ametupa. Mungu ametupa kuishi tena katika siku ya leo, na kwa imani tunasimama mbele zake kuutafuta uso wake kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa. Ina maana huu ni mpango wa Mungu hata kabla ya Yesu Kristo. Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Anasema maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nini Mungu amekusudia katika maisha yako? Nini kusudi la Mungu kupitia ndoa yako? Nini kusudi la Mungu kupitia eneo lako la kazi? Nini kusudi la Mungu kupitia maisha yako? Linaanza kudhihirika ndani yako baada ya ufunuo wa kipekee kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nazungumza na wewe asubuhi ya leo. Haijalishi umepitia changamoto siku ya jana. Haijalishi umekuwa ukipitia vita miaka kwa miaka. Biblia inatufundisha na kutupa picha ya kuwa kila tunapoianza asubuhi tumtake Bwana na nguvu zake katika maisha yetu. Isaya nabii katika sura ya 33 mstari wa 2, Biblia inasema Bwana utuhurumie. Na anaendelea anasema tunakutamani wewe uwe nguvu zetu kila asubuhi, wokovu wetu wakati wa shida. Isaya profeti anatabiri anakisema, haijalishi mambo ya jana yalikuwa ni magumu kiwango gani, haijalishi jana tulikutana na changamoto kiwango gani, kuna mahali pa kupata nguvu mpya kila kunapopambazuka. Na Biblia inatupa picha kutueleza ya kuwa katika kila siku kuna upako na neema mpya tofauti na jana. Na ndio maana hata mwandishi wa Maombolezo anasema ni rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Neno rehema ni huruma. Na hiki ndicho anachokirudia Isaya nabii akimtaka Bwana kwa ajili ya rehema zake anapoanza siku. Unapoanza siku ya leo, anza kukiri yale matendo makuu aliyoyaonyesha kwako, bila kujali ulipitia majaribu. Lakini kumbuka aliyekutoa kwenye majaribu anataka kukupa season mpya katika maisha yako. Inua sauti yako asubuhi ya leo. Inua sauti yako asubuhi ya leo. Bwana, tunakushukuru kwa wingi wa fadhili na rehema zako. Asante kwa sababu umekuwa Mungu kwetu, si kwa sababu ya maisha yetu wala matendo yetu, ila kwa upendo wako mwenyewe. Umetufanya kuwa watoto katika ufalme wako, sio kwa sababu ya juhudi tulizokuwa nazo, bali kwa sababu ya kutununua na kututoa katika ufalme wa giza. Tunakushukuru kwa sababu ya kazi ya msalaba ambayo imekuwa halisi kwenye maisha yetu, ili tuupokee uhuru katika maisha yetu. Kwa sababu hii twalia Aba, yani Baba, nawe wasimama kwetu kama Mwokozi. Tunakushukuru kwa sababu maisha yetu ni udhihirisho wa ukuu wako. Umetufanya kuwa imara mahali ambapo adui alitutengenezea mfumo wa kudhoofishwa. Umetufanya kuwa wazima hata mahali ambapo tuliandaliwa kudumbukia kwenye mashimo ya adui. Umetutetea mahali ambapo tulinenewa mabaya. Umetulinda mahali tulipowindwa. Umetutunza mahali ambapo hatukuwa na watu wa kutusaidia. Oh, ni nani aliye kama wewe katika maisha yetu? Wewe utengenezaye njia zetu wakati wote. Wakati wa furaha yetu ni Mungu hakika. Wakati wa huzuni yetu ni Mungu hakika.
Hukutuacha, hutatuacha, kwa kuwa wewe ni Baba kwenye maisha yetu. Na ndiyo maana hata leo tunasimama mbele zako kusema tunakutaka Bwana na nguvu zako. Tuna ujasiri wa kukutaka Bwana kwa sababu ya Mungu usiyeshindwa ndiwe Baba yetu. Yote ambayo yangetuangamiza umeyafanya si kitu mbele zetu. Tuliingia katikati ya wabaya, tulilala katikati ya wabaya, tulikula vyakula vya kutudhuru, tulilala mahali ambapo hila za shetani zilikuwa zinaendelea. Umetufanya tuwe imara katikati ya uharibifu. Umetufanya tuwe hai katikati ya mauti. Ni kwa sababu ya wingi wa rehema zako ndiyo maana hatuangamii. Ni kwa sababu ya fadhili zako na ndiyo maana hatuteketei. Ni nani aliye kama wewe Mungu kwenye maisha yetu? Uzao wetu umekuwa salama hata kama dunia inawinda kizazi hiki, lakini watoto wetu umewatia muhuri ili adui asiweze kuangamiza maisha yao. Umetulinda na mabaya yote, umetutenga na uovu wote, umetuita kwa jina lako. Na ndio maana hata asubuhi ya leo na tunao ujasiri wa kusimama mbele zako, kwa sababu tunayajua uliyoyatenda kwetu na tukitarajia utendaji wako juu ya maisha yetu. Tunakiri asubuhi ya leo, pasipo mkono wako hatuwezi kuwa salama. Pasipo uweza wako hatuwezi kushinda yaliyo mbele yetu. Pasipo uaminifu wako hatuwezi kupiga hata hatua yetu wenyewe yenye ushindi. Na huu ni ukiri wetu, na hii ndiyo imani yetu, na ndiyo maana tumekuja, e Mfalme. Tumekuja kama tulivyo mbele zako Bwana, tukikutazamia kama mwokozi wa maisha yetu siku ya leo, tukikutazamia Mungu unayetubariki siku ya leo, tukitazamia wewe ni mwezeshaji wetu katika siku ya leo. Bwana, wewe ni muumbaji wetu. Hata vilivyoharibika kwenye miili yetu unaweza kutuumba upya, maana sisi ni kazi ya mikono yako. Wewe ni mtegemezaji wetu, unaweza kutuimarisha hata katikati ya udhaifu. Asubuhi ya leo tunakiri mbele zako Mfalme ya kuwa tunakuhitaji katika kila hatua tunayoipiga siku ya leo. Tumekuja kwako kupokea mwongozo wako. Tumekuja kwako kuongozwa na wewe juu ya mipango yetu ya siku ya leo, juu ya ratiba yetu siku ya leo, juu ya matarajio na matamanio yetu siku ya leo. Tumekuja kuongozwa na wewe sawa sawa na neno lako, ya kwamba yako uliyoyaandaa kwa ajili yetu, liko kusudi lako kwa ajili yetu, iko njia uliyoiandaa kabla ya kuzaliwa kwetu, na inawekwa wazi na Roho wako Mtakatifu ndani yetu. Umesema katika neno lako, yako mengi umeyapanga kwa ajili ya maisha yetu, na hayatakuwa wazi mpaka Roho atakapokuja kuyafunua mafumbo haya. Kwa sababu hii ndiyo maana tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Tumekuja, e Mfalme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa uweza, Mungu wa milele, ambaye ulilipa gharama tu ili hata Roho wako aje kwetu. Tumekuja kukutaka Bwana na nguvu zako Bwana, na haya ni maombi yetu. Tunaomba karama ya Roho wako Mtakatifu ili atupe sura ya ushindi katika hatua tulizo nazo. Tunaomba Roho wa Bwana juu yetu tuweze kutenda katika uwepo wa Mungu. Tunaomba Roho wa hekima asubuhi ya leo tuweze kuwa na maamuzi sahihi katika yote yaliyo mbele yetu. Tunaomba Roho wa ufahamu ili nguvu kubwa ya uelewa ya kutatua migogoro iwe juu yetu siku ya leo. Tunaomba Roho wa uweza ili tuweze kufanikisha mipango yote iliyo mbele yetu siku ya leo. Tunaomba roho ya maarifa ili tuweze kutambua suluhisho katika kila changamoto. Mipango yetu, ratiba yetu, matarajio yetu, matamanio yetu, ni wewe unaweza kutimiza yote. Ni wewe unaweza kutupa mwangaza. Na ndiyo maana tumekuja asubuhi ya leo, sio tu hata kwa ajili yetu, hata kwa ajili ya familia zetu, hata kwa ajili ya nyumba zetu, hata kwa ajili ya kazi zetu, hata kwa ajili ya mahusiano yetu. E Bwana, tunafahamu katika wewe kuna uwezesho wa kweli. Kama Profeti Elisha anavyosema, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Ni kweli tunakuamini juu ya uweza wako Mfalme, na ndio maana tunakukimbilia tunapoianza siku ya leo. Fulika ndani yetu, e Roho wa Bwana. Fulika ndani yetu, e Roho wa Bwana. Tunajua dunia inazo roho za ajali, inazo roho za magonjwa, inazo roho za mateso, inazo roho mbalimbali ambazo shetani amezimwaga. Utukuzwe Mungu Bwana wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetupatia Roho wako Mtakatifu bora kuliko zile roho zote za dunia. Kwa sababu yako tunaweza kuwa salama hata katikati ya ajali. Kwa sababu yako tunaweza kuwa wazima hata katikati ya magonjwa. Tunaweza kuwa salama juu ya kila madhara na kila majukumu ya shetani katika maisha yetu. Haya ni maombi yetu asubuhi ya leo. Iwe ni siku tunayoongozwa na wewe Bwana. Hatua zetu, shughuli zetu, yote yaliyo mbele yetu, tuwezeshe kuyafikia siku ya leo. Tunaianza siku ya leo kwa jina lako, tukiamini ya kwamba upo hapa ili kutupeleka mbele mahali tusingefika wenyewe, katika jina la Yesu. Amen. Kwa dakika moja nisikilize. Nataka uelewe juu ya kile alichokifanya Yesu pale msalabani. Mwandishi wa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18, 19 na 20, mwandishi wa Waefeso anazungumza juu ya watu kutambua kile kilichokuja kwenye maisha yao baada ya Yesu kuwakomboa. Nataka uelewe ile kazi ya Yesu aliyoifanya duniani inaanza kuwa halisi tangu unapomwamini. Na moja kati ya kitu Yesu amekuja kukifanya kwenye maisha yetu ni kutufanya kuwa wana wa Mungu, watu wa miliki ya Mungu, watu ambao tunaweza kukaa katika mpango wa Baba yetu wa mbinguni. Sikiliza, nini unanena juu ya yale maisha yako mbele za Bwana? Unanena nini juu ya watoto wako? Unanena nini juu ya mume wako? Nini unamwamini Mungu katika maisha yako? Nini unamwamini Mungu katika familia yako? Nini unamwamini Mungu kwa watoto wako? Nini unamwamini Mungu kwenye biashara yako? Asubuhi ya leo muulize Bwana, nimekuja kuongozwa na wewe juu ya changamoto iliyo kwenye ndoa yangu. Bwana, nipe ufunuo wa namna ya kuwa hodari na kushinda changamoto za kifamilia. Na haya yanaweza yakawa ni maombi yako, maombi ya ukomavu wa kiroho, kutaka mwongozo wa Mungu katika changamoto ulionayo. Nalikufundisha wiki kadhaa zilizopita, wakati ambapo Daudi alikuwa naomba, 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 lakini njaa ikadumu kwa miaka zaidi ya 3 katika nchi ya Israeli. Biblia inasema Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Bwana akamwambia shida ilikuwa wapi. Maombi yetu yanaweza yakampa nafasi Mungu kuzungumza na sisi pale anapotambua tuko tayari katika ukomavu. Changamoto nyingi tunazokutana nazo zinatatuliwa kwa kujua namna ya kutoka hapo, hekima ya kutoka hapo. Hebu asubuhi ya leo mtake Bwana, mwambie Bwana, na haya ni maombi yangu, naomba unifundishe jinsi ya kukaa kwenye hii ndoa, jinsi ya kufanya hii biashara, jinsi ya kukaa kwenye hiki cheo, jinsi ya kufanikiwa katika huu mradi. Yanaweza kawa ni maombi yako ambayo yatampa Mungu nafasi ya kuanza kukupa ufunuo. Unahitaji kutoka kwenye revo ya ombaomba katika ulimwengu wa roho, na uwe ni mtu unayetafuta kusudi la Mungu juu ya kile unachokifanya. Kuna watu ambao wanafanikiwa wiki hii kwa sababu watakuwa Mungu amewapa picha ya nini ya wapasayo ili kupokea ushindi. Hili ni jambo muhimu kwenye maisha yako. Hekima ya kimungu katika kufanya maamuzi katika hilo eneo ulilokwama. Umekwama wapi? Ni kwenye biashara yako? Ni kwenye ndoa yako? Ni kwa uzao wako? Ni kwa maono yako? Unapitia changamoto kila wakati, unalia kila wakati, unamuomba Mungu kila wakati. Kuna watu mfumo wa nguvu za giza unaendelea kufanya kazi katika maisha yao. Wanatokewa na viumbe vya ajabu na wameokoka. Wanaishi katika mazingira sawa na watu ambao hawajaokoka. Kitu pekee ambacho kinaweza kukuvusha, kukutoa kwenye hiyo vita ni nini? Ni pale unapokwenda mbele za Bwana kumtaka akuongoze kutoka hapo. Hakuna jambo linalomshinda Mungu, ila kuna jambo linalokushinda wewe, kujidadavua mbele za Bwana. Agano la Kale, Mungu aliwatumia asilimia kubwa malaika kumtetea mwanadamu. Lakini Agano Jipya ni nafasi ndogo ya utendaji kazi wa malaika ndani ya mwanadamu. Kazi kubwa inafanywa na mtu mwenyewe. Ushindi unakutegemea wewe mwenyewe. Yaani wewe ndio unaweza kusababisha ushinde au ushindwe. Sio tu kama wakati ule ambapo kulikuwa na malaika wanakuja wanapigana kwa ajili ya watu. Haiko hivyo tena leo. Malaika walikuwa wanashuka kufanya kazi kwa sababu hakuwepo mtu wa kutumiwa na Bwana. Ambacho Yesu alikifanya ni kutupatanisha sisi na Mungu. Na baada ya kupatana, yule Roho wa Mungu aliyekuwepo mwanzoni wakati dunia inaumbwa na mwanadamu anaumbwa na akawa ndani ya mwanadamu, anaanza kumanifest ndani yetu. Na tunaanza kushinda, kupenya, kuvuka kila kizuizi mbele yetu. Hakuna mlima. Angalia Zerubabeli anachoambiwa. Zerubabeli anaambiwa na malaika. Malaika anamwambia niko hapa I'm angel, lakini siwezi kupigana kwa ajili yako kwa sababu tayari ndani yako unaye Roho wa Mungu ambaye kwa roho huyo unaweza kuvilingisha kila jiwe na ukalikalia. Anasema kila mlima ulio mbele yako utambalale, hakuna kinachokushinda. Kwa nini Zerubabeli? Unayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Malaika anajaribu kumwambia Zerubabeli, hata mimi ni mtu wa kawaida mbele zako wewe, kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Ilikuwa bahati kujazwa na Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Lakini leo tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, tunakuwa na haki ya kupokea nguvu ya Mungu. Na asubuhi ya leo, sio kwamba changamoto zitaondolewa na malaika atakayekuja nyumbani kwako na upanga. Zitaondolewa na wewe kwa sababu ya Roho wa Mungu ndani yako. Na ndio maana ninakupa siri namna ya kuvuka hapo. Nenda mbele za Bwana, weka moyo wako wazi, Mtake Mungu akupe namna ya kusuluhisha tatizo lako. Mume wako ana tabia hii, namna ya kusuluhisha tabia hiyo. Au wakati mwingine matatizo walionao wenzi wetu tumeyazalisha sisi wenyewe. Kuna roho zimeanza kutawala maisha yetu. Kwa hiyo watu wanaokuja kwenye maisha yetu wanatuchukia. Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akamueleza ni kwa sababu ya hao wa Gibeoni Sauli aliyowaua. Na asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anakuonyesha nini kilicholeta shida kwenye maisha yako, na anakupa nguvu ya kutoka kwenye hilo jaribu, nguvu ya kutoka kwenye hiyo vita, nguvu ya kutoka katika huo ugonjwa, nguvu ya kutoka katika huo udhaifu, nguvu ya kuwa na kampuni yenye nguvu, nguvu ya kuwa kiongozi bora, nguvu ya kustawi hata katikati ya ukame. Inua sauti yako asubuhi ya leo. Inua sauti yako. Ningetamani mwambie Mungu, moyo wangu uko wazi mbele zako. Nimekuja na mambo magumu yanayotesa moyo wangu. Nimekuja na mambo mazito niliyoyabeba. Nimekuja kupumzishwa nawe. Nimekuja kutazama kama unavyotazama Bwana. Nimekuja kusikia kama unavyosikia Bwana. Naomba hekima yako iachiliwe juu yangu asubuhi ya leo. Ninapotoka siku ya leo, niweze kuwa na maamuzi yatakayomaliza matatizo yangu. Niweze kufanya lile litakalonifanya kuwa mshindi katika hila zote za shetani. Inua sauti yako na uombe. Unaweza ukaomba zaidi. Unaweza kuomba zaidi. Chukua muda na uombe. Chukua muda na uombe. Usitulie, omba mbele za Bwana. Mungu yuko tayari kukupa maelekezo. Mungu yuko tayari kukupa mwongozo. Kuna hatua unataka uiendee. Kuna viwango unataka uvifikie. Ya Roho Mtakatifu mwambie, naomba hekima yako. Naomba hekima yako. Naomba hekima yako. Daudi anapoingia kambini anakuta familia yake imetekwa na maadui. Wenzake wanalia hadi wanazimia. Lakini Daudi anamuuliza Bwana, watu hawa waliobeba familia zetu tunaweza kuwapata? Tunaweza kuwafuata? Tunaweza kuwanyang'anya mateka wetu? Asubuhi ya leo muulize Bwana, Bwana, tumekuja mbele zako. Tumekuja sisi tulio watoto wako. Tunayo mambo mengi yaliyo mbele yetu yanayotushinda kila siku. Tunayo mambo yanayokuwa mzigo katika maisha yetu. Tunayo mambo ambayo wakati mwingine tumeyaombea tunaona haiwezekani. Asubuhi ya leo tunatambua wewe ni Mungu mwongozaji wetu, Mungu unayetuonyesha tupasayo ili tuweze kuvuka. Tunaukumbuka utendaji wako juu ya Moses, jinsi ulivyomuongoza hata kutoka kwa Farao, jinsi ulivyomuongoza hata kuivuka bahari ya Shamu, jinsi ulivyomuongoza kuishi jangwani akiwa salama. E Bwana, na haya ni maombi yetu. Tuko tayari kuongozwa na wewe ili tufike kule uliko kukusudia. Tumekuwa watu wa kushindwa kwa kuwa tulitegemea akili zetu. Tumekuwa watu wa mateso kwa sababu tuliyaishi maisha yetu ya kawaida. Asubuhi ya leo tunapoiendea siku ya leo, tuko wazi mbele yako Bwana. Twatamani majira ya ukiwa kukoma. Twatamani majira ya mateso kukoma, kama ulivyomfunulia Nehemia ya kuwa mateso walio nayo kama taifa ni kwa sababu ya malango na ukuta wa Yerusalemu vimebomolewa na kuchomwa kwa moto. Nawe ulipompa ufunuo huu na kufanya, Mungu ulikuwa baba kwa Israeli tena. Na haya ni maombi yetu asubuhi ya leo. Watoto wako wanapoinua sauti zao kusi asubuhi ya leo juu ya yale ambayo yamekuwa magumu kwenye ndoa zao, yale ambayo yamekuwa magumu kazini kwao, yale ambayo yamekuwa magumu kwa watoto wao. E Bwana, na haya ni maombi yangu. Fungua macho yetu, fungua fahamu zetu, tupate kuelewa Jinsi ya kuvuka kutoka hapa. Twafahamu yuko Roho wako Mtakatifu ambaye ni haki yetu kama waamini juu ya kupokea hekima na maarifa haya. Na haya ni maombi yangu kama mtumishi wako asubuhi ya leo. Tuhurumie e Mfalme. Tusiendelee kuishi katika migogoro ya kifamilia. Tusiendelee kuwa watu dhaifu. Tusiendelee kuwa watu wa mashtumu na kuonewa. Tusiendelee kuwa watu walio watumwa. Mungu, tupe ufunuo asubuhi ya leo. Macho yetu hayawezi kuona ila umetuonyesha Bwana. Masikio yetu hayawezi kusikia ila umetusikilizisha Bwana. Mioyo yetu haiwezi kuelewa mpaka umetubebesha kile ulichokikusudia juu yetu. Na haya ni maombi yetu asubuhi ya leo. Tuko tayari kufunuliwa na wewe juu ya yale yatupasayo, njia ya ushindi, njia ya kuvuka, njia ya kupenya, njia ya kufanikiwa. Tuongoze e Bwana. Tunafahamu e Mfalme, hakuna mtu uliyemwongoza akashindwa, na tuko tayari kuongozwa na wewe. Tupe roho wa hekima kutambua namna ya kutoka katika mateso tuliyo nayo. Tupe roho wa hekima kutambua jinsi ya kupona magonjwa tuliyo nayo. Tupe roho wa hekima tupate kujua jinsi ya kurejesha amani za familia zetu. Tupe roho wa hekima tutambue namna ya kuvuka vikwazo vilivyo mbele yetu. Tunapokuja mbele zako Bwana kwa imani, tunaomba roho wa kutambua awe juu yetu. Wewe kwetu ni nuru Mfalme. Hata mahali penye giza wewe unaona. Ni nini ambacho kimesimama mbele yetu, wewe unajua tu. Ni nini kinachotuzuia, wewe unajua tu. Asubuhi ya leo ni maombi yangu mbele zako. Rehema zako ziongee. Rehema zako ziongee. Yatazame maumivu tunayoyapitia. Tazama mateso tuliyo nayo. Tazama uchungu ulio kwenye mioyo yetu. Nawe utupe njia ya kutoka mahali hapa. Wewe unaweza, unatambulika kama Mungu mwenye nguvu. Ndilo jina lako Bwana. Bwana, asubuhi ya leo ninaomba kwa ajili yetu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wetu. Ninaomba kwa ajili ya wazazi wetu. Utufunulie jinsi ya kutoka hapa, jinsi ya kuvuka hapa. Tupe njia, e Mfalme. Hebu inua sauti, endelea kuomba. Mtake Bwana, msihi Bwana. Mwambie Bwana, naomba unionyeshe. Weka moyoni mwangu utatuzi wa hii shida. Niweke moyoni mwangu jinsi ya kuvuka katika hili jaribu. Niweke moyoni mwangu jinsi ya kuwa sawa na hawa watu ambao wamegeuka kuwa maadui zangu. Niweke moyoni mwangu jinsi ya kufanikisha mambo yote yaliyo mbele yangu siku ya leo. Inua sauti yako na uombe. Inua sauti yako na uombe. Kwa dakika chache tu, inua sauti na uombe. Hii ni muhimu sana. Ruhusu mwongozo wa Mungu. Ruhusu mwongozo wa Mungu. Baba, ninaomba kwa kila mmoja aliyejiungamanisha na ibada hii, ambaye amekuwa akipitia juu ya mateso na dhiki, ambaye amekuwa akipitia vita na migogoro, ambaye amekuwa akipitia kushindwa, ambaye amekuwa akipitia kushuka na kupanda, ambaye amekuwa akipitia kuzika kila mwaka, ambaye amekuwa akipitia na udhaifu wakati wote. Na haya ni maombi yangu juu yako kwake. Achilia ufunuo na uweke moyoni mwake kutambua njia ya kuifuata ili kutoka katika jaribu lake, njia ya kuifuata ili kuponywa, njia ya kuifuata ili kushinda. Na haya ni maombi yangu kwako. Wengine wamekuwa na magonjwa miaka mingi, wape ufunuo asubuhi ya leo, wa jinsi ya kushinda agano, mapatano ya kishetani yaliyowafanya kuwa dhaifu. Wape ufunuo, e Mfalme, asubuhi ya leo. Wengine wamekuwa kwenye vita tangu walipozaliwa, wamekuwa watu wa upinzani kutoka kwa wazazi wao, hata kwenye ndoa zao, hata kazini kwao, wanaonekana ni watu wasiofaa. Mfalme, wape ufunuo asubuhi ya leo kutoka katika unyanyasaji ambao shetani ameupanda ndani yao. Wengine wamepitia mateso na kushindwa kila wanapojaribu kutoka kwenye mateso yao. Bwana, wape ufunuo jinsi ya kuondoka kwenye uonevu wa nguvu za giza. Na haya ni maombi yangu asubuhi ya leo kwako. Rehema zako ziongee juu ya watoto wako. Wamekukimbilia maana wanajua katika wewe kuna uzima. Wanajua katika wewe kuna amani. Waliobeba mizigo, waliobeba uchungu, waliobeba magonjwa, waliobeba mambo magumu kwenye maisha yao, wote wamekuja kwako asubuhi ya leo. Kama mtumishi wako ulioniita kwa ajili ya hawa, mimi ninakusihi rehema zako ziongee juu yao. Wape mtazamo na kujua jinsi ya kutoka kwenye shida yao. Peke yako unaweza kufanya hivi na si mwanadamu. Wamekutana na washauri wengi, wamekutana na aina kadha wa kadha ya kupata suluhisho. Wewe peke yako unaweza kuwapa majibu mahali walipokosa majibu kabisa. Ninalikumbuka jina lako juu ya ndoa ya hii. Ninalikumbuka jina lako juu ya watoto hawa. Ninalikumbuka jina lako juu ya ndoa hii. Ninalikumbuka jina lako juu ya biashara hii. Bwana, uweza wako uongee asubuhi ya leo. Uweza wako uongee asubuhi ya leo. Uweza wako uwe halisi asubuhi ya leo. Kwa kila imani iliyoinuliwa kwako asubuhi ya leo. Mungu, kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Waonyeshe kwa uwazi. Weka moyoni mwao kutambua kile kilichowafanya wadumu katika giza, kile kilichowafanya wadumu katika magonjwa, kile kilichowafanya wadumu katika hasara, kile kilichowafanya wadumu kwa kutokupata kazi, kwa kutokupata promotion. Weka moyoni mwao kutambua. Ikiwa ni hawakukutii wewe, weka kwenye mioyo yao asubuhi ya leo. Ikiwa ni hawakukujua wewe, wape katika moyo wao kutambua. Wafikirishe wapate kuelewa, na hatimaye wape ushindi ambao wameutafuta muda mrefu. Ninakusihi, e Mungu mwenye nguvu, fadhili zako zinazodumu milele na ziwe kwa watoto wako, na ukayakumbuke maisha yao uliyanunua kwa gharama ya msalaba. Aibu zaidi ya aibu zote. Kumbuka rehema zako kwao, na kazi ya msalaba iwafikirie hata wao. Ninakushukuru Mungu kwa sababu uaminifu wako huu utakuwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nisikilize. Inua mikono yako juu. Yeyote uliyefungwa ufahamu wako, asubuhi ya leo uwe wazi na uanze kujua kanuni ya kutoka kwenye mateso haya, kanuni ya kuvuka kwenda hatua inayofuata, kanuni ya kustawi, kanuni ya maendeleo. Pokea asubuhi ya leo ufahamu wa kimungu wa kuyaelewa mambo yote yaliyokuwa kizuizi mbele yako. Ninakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Roho wa maarifa awe juu yako unapoianza siku ya leo. Pokea suluhisho la kila tatizo la maisha yako. Pokea mbinu ya kuvuka kutoka kwenye jaribu lako.
Pokea nguvu mpya ya kimungu ya kushinda zaidi ya waliokushinda miaka yote katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakuona baada ya siku ya leo hautang'ang'aniwa na shetani tena, maana Mungu alishakupa picha mpya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakuita katika upendo wa Mungu, nawe ukafurahie wokovu wako katika jina la Yesu, amen. Hebu nisikilize. Nataka tuangalie na tuombe pia juu ya kushughulika na vifungo vya kiroho. Kushughulika na vifungo vya kiroho. Ningetamani uwe na nafasi ya kuomba katika eneo hili. Katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 hadi 21, Luka anasema hivi. Hiki ni ujumbe ambao aliuzungumza Yesu baada ya kutoka nyikani kujaribiwa. Yesu anasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Huu ulikuwa ni unabii wa Isaya na unakuja kutimizwa na Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Bwana alikuwa juu ya uso wa maji. Angalia kitu cha ajabu. Ina maana kabla ya kila kitu, kabla ya kila kitu, utawala ulikuwa chini ya Roho Mtakatifu. Shetani anapokuja, anakuja kutawala, kuchukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Na iko vita kali iliyopo kati ya Roho Mtakatifu na roho za shetani. Nilikufundisha wiki iliyopita juu ya roho ambazo zilikuwa zinafanya wana wa Israeli watawaliwe. Kwa Roho wa Mungu alipokuwa ananyimwa nafasi, nguvu za giza zilikuwa zinaanza kutawala. Na Yesu anapokuja, Roho Mtakatifu anaanza mission ya kurudisha umiliki wake kwa watu na kwa vitu. Kuwa makini hapa. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa mtawala wa vitu vyote duniani katika ulimwengu wa roho. Na mwanadamu anavyotengenezwa anakuwa na nafasi ya kumiliki kwa sababu ya Roho wa Mungu yuko ndani ya yule Adamu. Dhambi inasababisha yule Roho wa Mungu kunyang'anywa mtu anaitwa Adamu. Sikiliza nikwambie, wewe ulikuwa mtu wa Mungu ulipokuja duniani. Dhambi ikakuondoa mikononi mwa Mungu, na Yesu amekuja akakurudisha mikononi mwa Mungu. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, moja kati ya kitu anashughulika nacho ni kuhakikisha anakutumia kuvirejesha vilivyochukuliwa na shetani katika maisha yako na katika eneo lililokuzunguka. Kwa makini eneo hili. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anataka kama kuna ndoa ulipewa ndoa na Mungu, lakini shetani ameichukua hiyo ndoa, anaitumia kama anavyotaka, analeta migogoro. Roho Mtakatifu anataka mara moja ukomeshe huo utendaji wa shetani kwenye hiyo ndoa. Kama kuna watoto walizaliwa kwa kusudi la Mungu kabisa, shetani amewakamata, anataka uanze kuwatoa huko, wape uhuru wao. Turudi Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona, kuwaacha huru waliosetwa.
Na angalia mstari wa 19 anachozungumza, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anataka kuitangaza zamu ya utendaji wa Mungu kuanzia sasa, ya kwamba ulitawaliwa na nguvu za giza, yes. Ulitawaliwa na uchawi, ulitawaliwa na uganga, ulitawaliwa na laana, ulitawaliwa na roho za nchi. Roho Mtakatifu anapokuja anataka zamu ya Mungu ianze. Na hapa ni muhimu sana. Tunapopokea karama ya Roho Mtakatifu, lazima tutambue yeye anakuja kushughulika na yale maeneo ambayo adui alikuwa amekamata yaweze kurudi kwenye nafasi ya Mungu. Na moja ya jambo ambalo tutashughulika nalo wiki hii ni hili jambo, kuhakikisha kila ambacho shetani amekuwa kikimiliki kwa watoto wetu, kwenye biashara yetu, kwenye maono yetu, kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kinarudishwa kwetu. Kila gereza lililomkamata mtu yoyote linaondoka. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho kuna magereza. Yaani mtu amefungwa gerezani kabisa. Kuna magereza kurudi nyuma, kuna magereza ya magonjwa, kuna magereza, yani gereza, gereza, gereza. Roho Mtakatifu anataka kufunguliwa kwa mtu aliyekamatwa kwenye hiki kifungo, na amenituma nifanye hivi kwa ajili yako, na anakutuma ufanye hivyo kwa ajili ya wapendwa wako. Nini ambacho shetani amekuwa akifanya katika maisha yako? Nini shetani amefanya kwa mume wako? Nini shetani amefanya kwa watoto wako? Nini shetani amefanya kwa ndugu zako? Anataka kuanzia wiki hii uanze kutangaza ukombozi kwao. Nimekuambia hatuhitaji malaika ili apigane, maana Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu sisi tunakuwa bora zaidi ya nguvu za giza. Na eneo la kwanza tutakaloliombea ni kifungo cha utambulisho mbaya. Nisikilize kwa makini. Utambulisho mbaya, unatambulika kama nani? Hiki ni kitu ambacho shetani anakitumia sana kuharibu maisha ya mtu. Jina lako naitwa nani? Ni kitu muhimu sana. Sikiliza, utambulisho wako ndio unaoamua uolewe au usiolewe, uoe au usioe, upate kazi usipate kazi, ufanye biashara usifanye biashara. Unaitwa nani? Sasa sikiliza, watu wanaangalia sana majina wanayoitwa kawaida. Yaani kama mimi Pastor Kamgisha. Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa na jina tofauti na hili ambalo kwenye ulimwengu wa mwili unajulikana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, unaweza ukawa unaitwa Kamgisha kwenye ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho unaitwa masikini. Ina maana unapotoka Mbeya ukienda Iringa, katika ulimwengu wa roho wewe unaitwa masikini. Ukifanya biashara, yule mkuu wa giza wa kule ulikoenda atahakikisha utambulisho wako ubadiliki. Kuna kitu ningetamani uelewe. Kuna namna shetani anakutambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Kuna namna shetani anakutambulisha kwenye ulimwengu wa giza. Huwa nashangaa kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Nabali. Neno Nabali huyu Nabali ni moja kati ya watu waliosaidiwa na Daudi. Alafu Daudi alipopitia kipindi kigumu akatuma watu kumwomba msaada, akamtukana Daudi. Akamwambia wewe ni mtumwa uliyemkimbia bwana wako. Biblia inazungumza mke wa Nabali akajua Daudi akija hapa panachimbika. Anaenda anamwambia Daudi, Daudi, sikiliza. Mume wangu anaitwa Nabali na upumbavu anao. Yaani jina lake ni mpumbavu, na kweli ni mpumbavu. Sasa mara nyingi majina yetu yanayotuathiri sio kwa sababu ya haya majina ya mwilini tuliyoitwa.
Kuna majina ya siri tunaitwa kwenye ulimwengu wa roho. Hivi uliwahi kuona mtu ameokoka lakini anaota ndoto anafanya ngono? Mtu ameokoka lakini anaota ndoto. Yaani kuna namna unatambulika katika ulimwengu wa roho. Na niliwahi kufundisha na nitafundisha tena mwaka huu juu ya ndoto, ya kwamba ndoto ni taarifa katika picha. Yaani kwamba unaweza ukajiona wewe ni nani, unaelekea wapi kupitia ndoto. Kwa hiyo kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho kuna namna wanaitwa, kuna namna walivyo. Yaani wewe unaitwa masikini. Ngoja nikwambie. Yaani unakuta, niliwahi kukutana binti moja, Roho Mtakatifu akawa ananipa siri. Alipozaliwa alikuwa mtoto mzuri wa uso, alikuwa mzuri kabisa. Ananiambia kuna mama mmoja alimbeba, aliyekuwa mama yake mdogo, akamwambia wewe ni mbaya kuliko watu wote duniani, wewe ni mbaya kuliko watu wote duniani. Na kila alipokuwa anakutana naye akiwa mdogo, anamtamkia kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni mbaya kuliko watu wote duniani. Binti amekuwa, ananiambia, mchungaji, nina miaka 37, hakuna mtu aliyewahi kuniambia anataka kunioa. Wakati ninamwombea ndo Roho Mtakatifu ananiambia kwenye ulimwengu wa roho anajulikana ni mtu hatari, mtu katili, mtu asiyefaa, mtu asiyeweza, mtu wa hovyo. Kumbe kuna jina aliitwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye madhabahu ya shetani, kwa mawakala wa shetani, ambalo hii asili ndiyo inayomtesa. Yesu anaambiwa na Roho Mtakatifu, kuna watu wamefungwa na aina hii ya kifungo, nenda ukawafungue. Sikiliza, issue sio umefungwa na kifungo cha aina gani, issue ni wakati wa kufunguliwa umefika. Kuna watu ni tasa kwenye ulimwengu wa roho. Ni kweli unaona una watoto, lakini angalia, hakuna, yani umeajiriwa, unafanya kazi na kampuni fulani, na shirika fulani, na taasisi fulani, wenyewe wanafaidika kupitia wewe, ndio maana hawajawahi kusimamisha kazi. Lakini wewe ukianzisha mradi utaishia kuchukua na fedha zingine kuongezea pale, na ngoma haiendi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ulishaitwa wewe ni tasa. Ina maana mbegu yoyote utakayoipanda haitazaa. Oh, hujanielewa. Kuna mapapai fulani niliwahi kulima mapapai pale Mtwara pale kanisani mengi sana. Mtu mmoja akaniambia, huyu ili papai ni dume. Nilikuwa sijui kama kuna papai dume. Akaniambia hili halizai. Sikiliza, kuna roho inaweza ikaja kuja juu yako ili usizae tu. Yaani ukianza biashara ni hasara tu. Mpaka unafikia tu unakata tamaa, unasema mimi biashara hamna, mkono wa biashara sina. Sio kwamba huna mkono wa biashara, lakini adui amekukamata. Wengine mmeitwa fukara. Sikiliza. Kuna watu huwa nikikutana nao huwa naanza kuwafundisha kutoka kwenye roho ya ufukara. Unajua ufukara ni kiwango cha juu kupita umasikini. Fukara, maskini ni mtu ambaye hana. Fukara ni mtu ambaye anafanya vitu kwa kutegemea msaada fulani. Yaani ili ajenge nyumba ni lazima achukue mkopo benki alafu ajenge. Ya tale. Hiyo roho lazima ikuachie wiki hii kwa jina la Yesu. Ili anunue hata TV nyumbani anachukua mkopo ndo apate TV. Hiyo roho inakuachia. Kwamba kuna utambulisho unao, ambao utambulisho huu ndio unaosababisha hali yako ya maisha kuwa mtu fulani. Na Biblia imejaribu kutupa hata majina ambayo watu walikuwa wanaitwa ya kiroho. Yaani Biblia inatupa picha, kuna watu walikuwa wanaitwa majina ya kiroho. Mfano Joshua, kwa Kiingereza inaitwa Yehoshua. Maana ya Joshua ni mkombozi wa watu. Musa anakomboa watu, wanafika mahali kwa sababu ya asili ya Joshua.
Kile kitu kinatokea. Kuna mtu anaitwa Yabesi. Biblia inasema Yabesi ni jina linalotokana na nilikuzaa katika hali ya uchungu. Yaani mama yake anamtambua kabisa, anasema wewe nilikuzaa nikiwa staki. Ile roho inamkamata. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati, kuna watu wameitwa majina, yani yako mwilini lakini yanatoka rohoni kabisa. Sasa ningetamani nisizungumzie mfumo huo wa majina. Nataka nizungumzie yale majina unayotamkiwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe ukiwa hufahamu, wewe ukiwa huelewi. Kuna watu mlipoolewa siku ile ya ndoa, kuna jina uliitwa, na yale majina kuna namna ya kuitwa. Biblia inasema hivi, ataliandika jina lako katika kitabu cha uzima. Ina maana kuna mahali unaweza ukaandikwa mbarikiwa, usiyefaa, unayefaa, unayestahili, usiyestahili, unayestahili, usiyestahili. Yaani unaandikwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo watu wanaanza kukutambua kama mtu fulani. Kwani ndio ukaa na mtu ukawaza ukasema, huyu malaya huyu, huyu mwizi huyu, huyu hafai huyu. Nini kinasababisha uanze kuwaona mtu fulani hafai, mtu fulani anafaa? Utambulisho wake katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho huyu mtu ni nani? Katika ulimwengu wa roho huyu mtu anaweza kufanya nini? Unatambulikaje katika ulimwengu wa roho? Yesu asubuhi ya leo anakutuma juu ya kila utambulisho mbaya ulionao kuufuta. Unatambulikaje kwa mume wako? Je, unatambulika kama mwanamke mwenye wivu? Mwanamke usiyeweza kutumia fedha vizuri? Shetani ameweka utambulisho gani kwako kwa mwenzi wako? Shetani ameweka utambulisho gani kwako kwa bosi wako kazini? Shetani ameweka utambulisho gani kwako kwa wateja wako? Nini utambulisho ulio nao kwa watu? Shetani amekutambulisha kama nani? Shetani amekutambulisha kama nani? Biblia inasema Yusufu alipokwenda kwa Potifa, kuna utambulisho Mungu anamtambulisha nao. Kuna utambulisho anamtambulisha nao kule gerezani. Kuna utambulisho Mungu anamtambulisha nao kule kwa Farao. Unaitwa nani kwenye ulimwengu wa roho? More important. Unahitaji kujua zaidi. Unaitwa nani unapokuwa kazini? Akina nani wamekuita majina mabaya? Sikiliza. Yesu anasema usividharau vifungo vyako visije vikakazwa. Usione kawaida watu kukuchukia. Usione kawaida watu kukuona hufai. Usione kawaida watu kuto kukuelewa. Usipoeleweka kwa mume wako ataanza kukuchiti. Mimi nakwambia. Usipoeleweka kwa mke wako ataanza kufanya vitu vya kukukomoa. Ngoja nikwambie. Ni muhimu sana kutambua ni nini shetani amekutambulisha nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako anakutambua kama nani? Mke wako anakutambua kama nani? Bosi wako anakutambua kama nani? Kuna watu mmepelekewa mashtumu mengi kwa viongozi wenu. Mnaonekana ni watu wasiofaa. Hata position unayowekwa kazini, yani kabisa wewe unaona umeweka, lakini wametafuta eneo ambalo angalau hutowatia hasara. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho umetambulishwa vibaya. Nani amekutambulisha vibaya? Haijalishi ni shetani ama ni mwanadamu. Today is today. Lazima uwe huru katika jina la Yesu. Inuka juu, simama juu. Yes. Inua sauti, tangaza, sema kwa jina la Yesu. Kila utambulisho nilio nao katika ulimwengu wa roho, jinsi ninavyotambulishwa na uovu, kwa jina la Yesu, utambulisho huu ninauondoa juu yangu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa sema kila ninavyotambulishwa na shetani katika maisha yangu, katika kazi yangu, katika biashara yangu, katika ndoa yangu, kwa watoto wangu, huo utambulisho wa kipepo asubuhi ya leo ninaufuta kwa jina la Yesu. Utambulisho mbaya, utambulisho wa kutokufaa, utambulisho wa mtu asiyestahili, utambulisho wa mtu mpumbavu, utambulisho wowote mbaya ambao adui ameuchora juu yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti ninauondoa asubuhi ya leo. Sema nauondoa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Lift your voice and pray. Pray, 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 pray. Omba, omba, omba katika jina la Yesu. Namna gani ninatambulishwa na shetani kwenye eneo langu la kazi? Namna gani natambulishwa na shetani kwenye huduma yangu? Namna gani natambulishwa na shetani kwa familia yangu, kwa wapendwa wangu? Katika jina la Yesu, kila utambulisho mbaya shetani ameuweka juu yangu asubuhi ya leo, futika kwa jina la Yesu. Futika. Nafuta kila jina, jina lisilofaa ninaloitwa katika ulimwengu wa roho, ninalotambulika nalo katika ulimwengu wa roho. Yeyote anayeniona sifai, yeyote anayeniona mwizi, yeyote anayeniona tapeli, yeyote anayeniona mgonjwa, yeyote anayeona dhaifu, yeyote anayeniona vibaya kwa sababu ya utambulisho wa shetani, asubuhi ya leo ninafuta huo utambulisho katika jina la Yesu. Hebu futa, hebu futa. Roho Mtakatifu ananiambia yuko kazini. Roho Mtakatifu ananiambia yuko kazini. Amekutuma kutangaza jina hilo baya kuondoka juu yako. Jina hilo baya kuondoka juu yako. Futa jina baya juu yako. Jina baya juu ya familia yako. Wamewaita warevi, wamewaita watu masikini, wamewaita watu watumwa watu, wamewaita watu watakaoshindwa kwenye ukingo wa mafanikio, wamewaita watu ambao hamtaolewa, wamewaita watu ambao hamtazaa, wamewaita watu ambao mtamaliza vibaya. Kila utambulisho wa kipepo juu ya maisha yako, futa asubuhi ya leo, futa asubuhi ya leo, futa asubuhi ya leo. Nafuta, nafuta, nafuta na haribu kila utambulisho unaokutambulisha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa kimwili, katika jina la Yesu. Kila utambulisho mbaya shetani ameweka juu yako, kila utambulisho mbaya shetani ameweka kwa watoto wako, kila utambulisho mbaya shetani ameweka kwa mwenzi wako, kila utambulisho mbaya shetani ameweka kwa ndugu zako, katika jina la Yesu. Utambulisho huo ninauondoa sasa katika jina la Yesu. Utambulisho huo ninauondoa sasa katika jina la Yesu. Jinsi unavyotambulishwa na shetani, jinsi unavyotambulishwa na watu wabaya, katika jina la Yesu. Hao walionena uongo ili uonekane hufai, hao walionena uongo ili uonekane hufai, katika jina la Yesu. Hayo mashutumu ninayafuta juu yako, hayo mashutumu ninayaondolea mbali juu yako katika jina la Yesu. Ninafuta kila alama, ninafuta kila mtazamo walionao watu kutoka kwa shetani katika jina la Yesu. Inua sauti na uombe, futa, futa, chukua dakika chache kufuta, futa. Najua leo ni siku yako na ni siku yako ya kufunga na kufuta haya mambo ambayo yamekuwa kwenye maisha yako muda mrefu. Hebu yafute. Futa, futa unavyotambulishwa, futa unavyojulikana, futa unavyoonekana katika jina la Yesu. Kila utambulisho mbaya unaosababisha usiolewe, kila utambulisho mbaya unaosababisha usipate kazi, kila utambulisho mbaya unaofanya usiwe na ndoa yenye furaha, kila utambulisho mbaya unaofanya usijulikane kwa watu wazuri, katika jina la Yesu. Huo utambulisho ninaufuta asubuhi ya leo, ninafuta juu yako leo, ninafuta kwa mume wako leo, ninafuta kwa watoto wako leo, kila utambulisho mbaya uliowekewa na adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe unayetambulika kwenye ulimwengu wa giza kama mtu mbaya, kama mtu usiyestahili, vyovyote unavyotambulishwa katika jina la Yesu, ninafuta huo utambulisho, ninafuta huo mwonekano, ninafuta hiyo hali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu, sio mtu wa miliki ya shetani. Ninafuta kila utambulisho ambao shetani ameuweka juu yako. Ninafuta kila utambulisho ambao adui ameuweka juu yako katika jina la Yesu. Namna yote unavyotambulika kwa mwenzi wako mpendwa, namna yote unavyotambulika kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, kwa wapendwa wako, kwa viongozi wako, huo utambulisho wa kipepo ninaufuta asubuhi ya leo, ninaufuta asubuhi ya leo. Ninakufutia kila hatia, ninakufutia kila mabaya, ninakufutia kila uharibifu, ninakufutia kila udhaifu ambao ulikuwa umetambulishwa ni wewe katika jina la Yesu. Pray, pray, pray. Pray, pray. Pray, pray. Pray, pray, pray. Futa, futa, futa majina mabaya unayoitwa. Futa utambulisho mbaya. Futa asili mbaya. Futa mwonekano mbaya. Futa majina mabaya, majina ya mizimu, majina ya watu waliokufa zamani, majina ya watu walioshindwa, majina ya watu walioharibikiwa, majina ya watu waliokufa vibaya, majina ya watu waliofilisika katika jina la Yesu. Kila jina kwa kabila lake, kila jina kwa matamshi yake, kila jina kwa maana yake katika ulimwengu wa roho, linalokutambulisha kwenye madhabahu ya shetani, linalokutambulisha katika jina la Yesu, ninalifuta. Futika katika jina la Yesu. Ninafuta, ninafuta kila utambulisho mbaya, kila unavyotambulika vibaya. Yes, ninakufutia hatia yoyote ambayo shetani aliitumia kukutambulisha hivyo katika jina la Yesu. Makosa ya zamani, udhaifu wa zamani katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nafuta, futika, futika, futika kila udhaifu uliokutambulisha. Nafuta, nafuta rekodi mbaya, nafuta kumbukumbu mbaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vyovyote ambavyo adui amekuweka ujulikane, vyovyote adui amekuweka ujulikane, ufahamike katika jina la Yesu. Futika. Wote uliowahi kuwakosea zamani wameweka chuki ya kudumu ndani yao, wameweka chuki ya kudumu ndani yao, wameamua kukuchukia milele, wameamua kukuona ufai milele, wameona wakusahau milele, wamekukataa milele. Hiyo utambulisho wa kishetani ninaufuta juu yako, ninaufuta juu yako, ninaufuta juu yako, ninafuta hali mbaya, ninafuta mtazamo mbaya, ninafuta tabia mbaya, ninafuta kumbukumbu mbaya, ninafuta. Ondoa, ondoa, futa kwa damu ya Yesu. Vunja hicho kifungo, hilo gereza la utambulisho mbaya, vunja asubuhi ya leo, vunja asubuhi ya leo. Ni muda wako, vunja, vunja, ni muda wako, vunja, ni muda wako, haribu, ni muda wako, ondoa, ondoa huo utambulisho, ondoa hiyo asili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa namna yoyote unatambulishwa, kwa namna yoyote unatambulika katika ulimwengu wa giza, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninakutakasa kwa ajili ya Bwana, ninakutakasa kwa ajili ya Bwana, na utajulikana sawa sawa na kusudi la Bwana katika jina la Yesu. Ninakuita jina umebarikiwa. Ninakuita jina mwenye nguvu. Ninakuita jina mwenye uwezo. Ninakuita jina mke wa mume wako. Ninakuita jina mke wa mume wako. Ninakuita jina mama wa watoto wako. Ninakuita jina baba wa watoto wako. Ninakuita jina kiongozi kazini kwako. Ninakuita jina mbarikiwa kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye maono yako. Wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. I pray in the name of Jesus. Yeyote ambaye uko eneo lisilofaa, kwa ile nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu, inakuhamisha na kukuweka eneo lako linalofaa. Nasema na kuleta kwenye eneo lako linalofaa, na kukutanisha na watu sahihi, na kupeleka kwenye hatima yako.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni bora, mke mwema. Wewe ni mume sahihi. Wewe ni baba mzuri. Wewe ni mama sahihi. Wewe ni mfanyabiashara uliyefanikiwa. Wewe ni mfanyakazi bora. Wewe ni mtu mwenye nguvu. Wewe ni mtu mzima. Wewe ni mtu unayefaa. Ninakutambulisha katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa, na utakapokuwepo patastawi kwa kuwa upo. Na utakapokuwepo pataendelea kwa kuwa upo. Na utakapokuwepo neema ya Mungu itazungumza kwa kuwa upo. Ninakuita mtu uliyebarikiwa. Hiyo ndoa uliyoolewa, ninakutangaza asubuhi ya leo, utasababisha waanze kufanikiwa katika jina la Yesu. Utasababisha waanze kuendelea katika jina la Yesu. Utasababisha waanze kuishi maisha marefu katika jina la Yesu. Utasababisha waanze kuzaliwa watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Popote utakapokuwepo leo, Jumanne ya leo, popote utakapokuwepo, watauona wema wa Mungu. Hata mahali ambapo mabaya yalikusudiwa, kwa kuwepo kwako wema wa Mungu utadhihirika. Ninakufanya kuwa nuru katika kila giza. Ninakufanya kuwa mtu bora katikati ya watu walio dhaifu. Mungu amekubariki katika jina la Yesu. Sema amen. Kesho tutaendelea na mambo haya. Usipange kukosa kipindi cha siku ya kesho. Usipange kukosa ibada ya siku ya kesho. Na ikiwa uko mjini Arusha, siku chache zijazo tu unaweza ukaanza kuhudhuria ibada za Morning Glory hapa. Kuna mambo kadha wa kadha tunakamilisha kwa sasa, na utapata fursa, japo tutabadilisha ratiba ya Morning Glory ili kuwaruhusu watu kuwa na uwezo wa kufika mapema, maana location tuliyopo watu kufika saa 10:30 ni ngumu. Tutaona muda mzuri na tutaendelea kukutaarifu. Na tunamwamini Mungu, baada ya kukamilisha mambo kadha wa kadha, tutaanza ibada za Jumapili katika eneo letu, na kila mmoja uliyeko Arusha au mahali popote unaweza ukaja kujiunga na sisi moja kwa moja, tofauti na ilivyo kwa sasa. Usiseme mbona pameshapendeza, kwa nini msianze? Hatuwezi kumfanyia Mungu ibada mahali ambapo ni dhaifu, wakati sisi tumebarikiwa. Mungu amenipa neema ya kuwa na wewe, na Mungu amenihakikishia, anahakikisha na kuondoa katika hatari, katika balaa, katika mikosi, katika hasara ili umtumikie. Watu wenye waliobarikiwa hawawezi kuabudu eneo dhaifu. Biblia inasema katika kitabu cha Nehemia, hali tulionayo ni kwa sababu ya eneo la kimungu limeharibiwa. Kwa hiyo lazima mambo yote yakamilike. Tunaweza tukabakiza swala la kukodi vyombo kama vinanda na spika ambazo hatujanunua na maiki, lakini kuna mambo kadha wa kadha yanatakiwa yakamilike. Kwa hiyo usione kawaida kama hujashiriki kuhakikisha tunafanya hapa. Kuna watu wameshiriki mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kuna watu wamepanda zaidi na zaidi. Ni kwa sababu tunamtumikia Mungu. Kile tunachopanda kwa Bwana ni mbegu nzuri ya baraka na inakuwa kumbukumbu katika maisha yetu. Chochote tunachokifanya katika ufalme wa Mungu kinaishi. Kinaishi. Kuna watu ambao Mungu anawakumbuka kwa sababu walisapoti huduma kule Mtwara. Tuliishi eneo la umisheni, utafikiri sio umisheni. Kuna watu walikuwa wanalipa kodi ya nyumba, kuna watu walikuwa wanaweka fedha ya chakula, kuna watu walinunua vifaa vingi vinavyoviona, cameras, lights, speaker na nini. Na maisha yao leo ni nuru kwa sababu ya ile kazi walioifanya kwa ajili ya Bwana. Usisite kumtumikia Mungu, maana yeye ndiye baba kwako. Hatuna kitu kingine cha kutumaini ila Mungu peke yake. Kama una uhakika unamtumaini Mungu, ni lazima umtumikie na ufanye vema kwake kwa moyo wa kupenda.
Sio kwa kusisitizwa sana. Na sio lazima Mungu aseme. Mungu hajasema. Sikiliza, hatumtumikii Mungu kwa sababu Mungu amesema. Anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Kwa hiyo lazima ujifunze kumtumikia Mungu. Na hata ukiona umefanya zaidi kabisa, ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana, kwa sababu ndiyo kazi ya maisha yetu. Kwani waone watu wanaokufa wanaondoka na mali walizonazo? Hapana. Lakini kwa sababu tunamtumikia Mungu, hatutaachwa na Mungu. Tutaguswa na Mungu katika kila eneo tulilopo. Na tunapoanza asubuhi ya leo, ibada inakamilishwa kwa sadaka. Unapotoa sadaka yako asubuhi ya leo, unadhihirisha upendo wako kwa Mungu kwa siku ya leo. Na ni ibada yako kamilifu hasa kwa siku. Na mimi nataka nikupe siri, ukijifunza kuwa unamtolea Mungu kila siku, Mungu atakuwa anakubariki ili upate cha kutoa. Yaani hutokaa ukose, yani utakuwa unajikuta, yani kuna watu ibada, yani ana sasa kesho nitatoa nini? Mungu anampatia. Wengine anafika saa 4 ndo amepata sadaka anatoa. Yani ndani yake anajua kuna mbegu anatakiwa ipande kwa Mungu. Kwa hiyo ukiwa unamtumikia Mungu huwezi kukosa. Ni sawa na walevi, hawakosagi hela ya kulewa. Ila wewe usielewa na hutoi na hupati. Unapata vihela tu vya kula. Leo unaweza ukaweka imani yako kwa Mungu kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu. Watoto wako Mungu mkuu wanakuabudu kwa sadaka zao asubuhi ya leo. Wanatambua ulijitoa ili sisi tuwe huru. Wanatoa sadaka zao kwa ajili ya kutenda kazi yako katika madhabahu hii, ili watu wote wafikiwe na Injili sawa sawa na kusudi lako Mfalme. Mungu uliye mkuu, ninaomba kwa wote wakaguswe na neema yako sawa sawa na kile wanachokifanya katika jina la Yesu. Amen. Morning glory in Jesus name.